Huyu amenena kuna mashekhe wengine hupinga ruqya, na dalili yao ni kwamba wasema haingii mwilini, na dawa siku zote ni ile yenye kuingia mwilini. Sasa ruqya haingii mwilini, tutamwambia ana haki, si akili yake? Akili yake imemtuma kwamba Qur'ani haingii, na Mwenyezi Mungu amenena wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun. Aya nyingine nena hiyo shifaun lima fi suduri. Sijui kama kuna kifua cha nde, kifua cha wapi? Ndani. Lakini ndugu yangu, nataka nikupe mfano wa kiakili tu. Wewe umeketi hapo, wata ni msikitini tena, wewe nataka wewe, ingawa hukuuliza ili maanake mimi nakuiwa sana wewe rafiki yangu, umekaa pale kwenye ile nyumba yako pale, akaja mtu birashia kutukane, utafanya nini? Nijibu. Wewe unkaa mwenyewe na raha zako, amekuja mtu birashi. Mwajua maana birashi? Yani asili yake ni bilashi, yani hakuna sababu yoyote, akutukane tu. We umekaa hufanya nini? Utamsikiza tu we ulivyo. Labda mimi sikujui. Tusemeni kweli jamaa, we umekaa kwako, aje mtu akutukane bila sababu, Ah? Utamuinukia, ndio sio? Lilokuinua nini? Matukano. Kweli urongo? Matukano yamekuingia mpaka ukainuka, itakuwa Qurani. Haya matukano umeambiwa pumbavu, mshenzi, mjinga. Kuna jina la Mungu hapo? Kuna jina la Mtume? Kuna jina la walii? Yote ya kiibilisi. Ya ibilisi yamekuingia mwilini yakakufanya nini? Ya Mungu hayainui. Hey, logic. Wajua kuna vitu vingine yataka nini? Huyo shekhe hana akili. Huyo shekhe anenao dawa mpaka ingie mwilini hana akili. Hawafai kuitwa shekhe, kunena Qurani haingii. Si jamani, nimewapa mfano nu, hutokea haitokei tena, ukasimama hantukana sasa uone. Sasa yeye hilo lilokuinua wewe lipi? Wewe ulikuwa umekaa tini, akakutukana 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 akakutukana, zikakushinda. Pengine ukiinuka humuulizi, ukainuka kama nyati, ukiinuka ukainuka naye, hao hayatokei hayo. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam alituambia mtu akikasirika afanye nini? Akae, kwa sababu hatari. Na ukiwa umekaa ukaambiwa fanya nini? Manake ukiinuka hatari hapo. Lala. Na kiwa umelala ziba na mashikio, ingia chini ya mvungu. Qur'ani jamanini, Qur'ani yaathiri vibaya sana. Tena haingii mwilini tu. Wallahi, wale wanawake wenye mimba waipendao Qur'ani na kuisikiliza, wale watoto huzaliwa, ukamwona kuna watoto hulia hawanyamai mpaka washiwe Qur'ani, na kuna watoto hulia hawanyamai mpaka wasikie kuku kapanda baskili. Wajua wale watoto waketio karibu na hapa kikoani, mara nyingi wakizaliwa utasikia mee. Nyinyi mwaona mimi ni anenayo ya kutekesha, lakini nawaambia watoto wasiki. Wajua mtoto kwa kusikia ni zaidi ya wewe mtu mzima. Mtoto kwa kusikia ni zaidi ya wewe mtu mzima. Sikusikia tu, ngoja nikwambie kubwa zaidi. Nisba ya kufahamu mtoto ni zaidi yako wewe. Sisi kila wewe miaka ikenda, nisba ya kufahamu hupungua. Wale watoto na ndio wewe angalia utako, hey, simu mbona iko ba nepami mtoto mdogo tu pa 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 ha, hawa majini, si majini, fahamu zao ziko sharp, fahamu zao ziko sharp. Basi na kusikia namna hiyo, watoto wakisikia tu hushika haraka. Wale watoto wazaliwao nyumba usoma Qur'ani huwa Qur'ani, na watoto wazaliwao nyumba ya kusikilizwa zipindi ni zipindi. Ukaona mtoto ulia mpaka ashiwe ile tepu, yakiashiwa ile nyimbo ukamwona antulia, angalia hiyo nyimbo imemtukua. Wewe umeisikia wapi? Umeisikia tumboni kwa mamake.
Sasa ilipata hiyo Qur'ani kuingia ule mama alimiza memory. Hafai kuitwa shekhe anena Qur'ani haingii mwilini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Na ziko hoja nyingi za kuonesha Qur'ani yafaa kuwa. Mimi sikutaka kuzungumza hadithi, sikutaya hadithi, lakini hadithi ziko sahihi haswa. Tena sikuomba ruqya tu yafaa, ruqya na baada ya ruqya, tena kwamba na yule mwenye ruqya kabla ya ruqya akwambie bose hakimu, sikufanyii zunguo, zunguo langu mimi nataka 10,000. Shekhe, mbona ghali, mafuta yamepanda. Nakumbuka mwalimu wetu Mungu amrahamu, Mwalimu Bakari, safari moja hapo kitambo dola watu zungumza dola imekuwa shilingi 30 hapo kwenye ilikuwa kwenye 78 79 au kwenye 8 81, dola imefika shilingi 30. Yeye alikuwa anena kila kitu kitapanda ila hitima hubaki pale pale, maana yake zitu zote upanda ila kusomea mambo ya kusoma ndo hakupandi. Watu takubali kitu, kila kitu kipande, lakini shekhe akipandisha yao shekhe yao anene, jamani ne nyumba zimepanda bei, mtabidi munipandishie mshahara. Shekhe ana tamaa. Mimi sina tamaa, nipeni nyumba yenu. Mimi sina tamaa, nipe sina ni mimi natoa ni kitu mfano, lakini Mwenyezi Mungu atatupa imani. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Adhani.